Wydad Casablanca ametoka kwenye taifa la Morocco.
Medeama ametoka
Medeama ametoka kwenye taifa La Ghana.
Ghana.
Medeama kwenye msimamo wa ligi 12 kwenye ligi ya Ghana. Wydad kwenye ligi ya Morocco ni ya 5. Ipi unga?
Bana Kisugu, mambo vipi?
Mambo safi.
Burudani kabisa.
Nashukuru Mwenyezi Mungu niko salama, niko na afya njema kama ulivyoona tumetoka katika wiki ya mchaka mchaka, wiki ya pilika pilika. Lakini alhamdulillah kila mmoja amepata kile ambacho alichostahili kukipata katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo tumemaliza sasa hivi mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Mbele yetu kuna ligi ya NBC, kwa maana kwamba nimeona matangazo tunakwenda kucheza Jumamosi dhidi ya KMC.
Mchamazi.
Naamini kwamba mechi itakuwa ngumu na mechi itakuwa nzuri kwa sababu siku zote mimi kama Kisugu na sisi kama Simba Sports huwa tunamheshimu kila mmoja aliyekuwepo katika mpira wa miguu hususan kwenye ligi, kwa sababu sote tunatumia sheria 17 na wote tunaingia 11 katika uwanja. Kwa hiyo kikubwa tunawaheshimu KMC, lakini KMC wajue Simba Sports tunahitaji point 3. Simba Sports tunahitaji ubingwa 23 24. Tunachoamini sisi, ili upate ubingwa kwa maana yake lazima ufanye vizuri katika mechi ambayo ilikuwa mbele yako. Kwa hiyo kikubwa tunakwenda Chamazi, tunakwenda kuchukua point 3. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi naamini kwamba tutafanya vizuri na tutachukua point 3 dhidi ya KMC.
Sawa, ni weekend ambayo ilikuwa kubwa sana kwa michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Nyinyi mmepata ushindi wa magoli mawili na wenzenu pia ndugu zenu wakapata ushindi wa magoli matatu. Kifootball kabisa, mechi ipi ambayo ilikuwa bora kwako? Yaani ukiacha kwamba wewe ni Simba.
Mechi bora ni vilabu bora vya Afrika vilikuwa vinacheza kwa sababu Simba unapozungumzia ni ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika. Desa hawa Wydad unapozungumzia ni watu wa pili kwa ubora katika bara la Afrika. Kwa hiyo naamini kwamba mechi bora ilikuwa mechi ya Simba kwa sababu Wydad ubora wake hakuna mtu ambaye asiyojua. Wydad ameshachukua mataji makubwa katika bara la Afrika. Simba Sports ameshacheza robo finali ya klabu bingwa bara la Afrika. Maana yake hii mechi ndio mechi ambayo ilikuwa bora zaidi kuliko hii mechi ambayo ulizungumzia ya pili, kwa maana iliyofanyika jana.
Yanga na
Yanga ni ya 18 kwa ubora au 17 kwa ubora katika bara la Afrika. Medeama zaidi ya 56 au 58 kwa ubora katika bara la Afrika.
Mabingwa nchi lakini Kisugu.
sio? Sawa, mabingwa wa nchi 20 23 na ndio maana wamewakilisha Ghana, sio? Lakini hivi ninavyozungumza na wewe kwa ushahidi, Medeama ni timu 12 kwenye msimamo ya ligi ya wapi?
Ya Ghana.
Ya Ghana. Kwa hiyo ukiniuliza mechi gani bora, kwangu mimi mechi ya Simba na Wydad Casablanca ndio ilikuwa bora.
Tuzungumzie nafasi ya magolikipa. Ayubu ameonekana kuwa fantastic sana kwenye mechi yenu. Zamani mwanzoni kama mlikuwa mnambeza vile, unadhani Benchika au ni nini kimeongezeka kwake hadi confidence imekuwa? Tumeona kule Marrakesh, lakini pia tumeona uwanja wa Benjamin Mkapa.
Mimi naamini kwamba Ayubu Lakred ni goalkeeper nzuri. Ni goalkeeper bora. Kwa sababu gani nazungumzia ni goalkeeper bora? Taifa la Morocco mimi nafikiri ndio taifa la kwanza kwa ubora kwenye bara la Afrika kwa sasa. Ayubu Lakred 22 23 ndio goalkeeper namba 1 FC Rabat. 22 23 mabingwa wa Morocco ni FC Rabat. Maana yake nini? Kuna Wydad, kuna Berkane, kuna Raja Casablanca. FC Rabat wanakwenda kuchukua ubingwa. Goalkeeper wao namba 1 ni Ayubu Lakred, ndio? Kwa hiyo kile ambacho Ayubu alichokifanya ndani ya Simba dhidi ya mchezo wa Wydad nilikitegemea kukifanya. Ubora wa Ayubu Lakred anaujua mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa klabu ya Simba Salum Abdalla pamoja na crew nzima ya Simba Sports, na ndio maana waliamua kwenda kumfuata Morocco na kumsajili. Lakini cha ajabu leo hii Ayubu anakwenda kucheza mechi dhidi ya Wydad. Waandishi ndio mnahoji ubora wa Ayubu. Niwaambie tu waandishi wa habari, niwaambie tu wa Tanzania, ubora wa Ayubu viongozi wa Simba waliujua muda mrefu, na ndio maana wakakubali kumpa dhamana kuja kuitumikia Simba Sports.
Kuna wale watu ambao wanabeza hivi Kisugu, unakutana nao kweli? Kuna baadhi ya mashabiki unakutana labda wamevaa jezi zenu za Simba na kwa bado wanabeza sana mafanikio yenu. So far hata mfika wanasema kwamba mmecheza na Wydad ambayo imekuwa dhaifu msimu huu ukilinganisha na Medeama ambayo imekuwa ni bora. Ipi iko sawa kwenye kichwa chako Kisugu?
Kwanza mimi siku zote huwa naheshimu mawazo ya watu, lakini katika maumbile aliyoumba Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu, moja, kila kiumbe kakipa akili, lakini katika kiumbe kukipa akili, ndani ya kiumbe kuna mwingine Mungu kampa busara, kuna mwingine Mungu hajampa busara.
Kuna kiumbe kinaitwa kuku. Kuku kapewa akili lakini busara hajapewa. Na ndio maana kwa nini nasema kuku mchukue hapa, mlaze siku mbili katika chumba, alafu mwachie, atarudi kwenye chumba kile, arudi? Atarudi.
Tarudi.
Lakini mchukue mkuku wa kike na mchukue kuku wa kiume waliozaliwa tumbo moja waweke, mwisho wa siku hawa wanawezekana wakapandana hawa, katika lugha nyepesi ya Kizaramo. Maana yake nini? Maana yake kuna busara na akili na kuna akili bila nini ya busara. Sasa mimi ni ngumu kuwazungumzia watu ambao waliopewa akili busara hawana. Sio, umeona vizuri? Leo kuna mtengo umetengwa, kuna Yanga na kuna Simba. Kuwa Yanga sio dhambi na kuwa Simba sio dhambi, sio? Kwa nini wewe unakuwa Yanga unakwenda kujificha kwenye kivuli cha Simba? Kwa nini unajijua wewe Yanga unachukua jezi ya Simba unakwenda kuvaa alafu unakwenda kutukana kuleta maneno ya kejeli kwenye Simba?
Sana sana mashabiki wa Simba wale.
Niwaambie tu, Simba ni taasisi kubwa na Yanga ni taasisi kubwa, zina watu hamna tofauti namna ambavyo watu wanavyozipenda hizi nini hizi taasisi. Na ndio maana sisi wengine tukikaa kwenye maiki kikubwa tutapeleka utani ambao tuliokubaliana kati ya Simba nini na Yanga, lakini hatufiki mahala tukabeza tukataka kushusha brand ya nini ya Yanga, kwa sababu tunajua Yanga ni taasisi na Simba ni nini ni taasisi, sio? Dogo tu niseme kwa hawa watu walichokitafuta watakipata.
Eh?
Nirudie tena, wanachotafuta watakipata.
Eh.
Huwezi ukaenda kuzichezea taasisi za watu alafu watu wakakuacha. Huwezi ukaenda kushusha brand ya watu, watu wakakuacha. Muda na wakati utafika, naamini hawa wanaofanya hivi vitendo wataacha. Lakini kubwa niseme, kuna akili anapewa mwanadamu, kiumbe vyote duniani vimepewa akili, lakini kuna viumbe duniani Mungu hajavipa busara.
Bwana Kisugu, tuishie hapa bwana. Ulimwona goalkeeper wa Yanga namna ambavyo aliperform pale, tunaweza tukasema so far ni moja magolikipa bora msimu huu kwenye ligi so far, kwenye hizi mechi ambazo amecheza local league.
Kwanza mimi nisiwe mnafiki, mechi ya Yanga sikuwa shuhuda kushuhudia.
Kisugu, uangalia mechi
Mimi nilikwenda kuangalia Simba Queens na Akasia Queens ya Iringa. Haki ya Mungu, Mungu shahidi.
wakati wanashinda goli 5 zile.
Tunamshinda pale goli 5. Mimi nilikuwepo katika mashuhuda walioshuhudia mimi.
Kwa hiyo kuangalia mechi
Sikuangalia mechi ya Yanga, nisiwe mnafiki. Zaidi nimekuja kuangalia baadhi vipande.
basi aliokoa pena. Ah, umeangalia vipande.
Kama yeye aliokoa penalty, tumpongeze kwa kuokoa penalty kuiokoa timu yake ndani ya Tanzania. Lakini kwa nini tusimpongeze Ayubu Lakred aliokoa penalty nje ya nchi?
Lakini training saizi kwamba ni moja golikipa bora, lakini pia Pacome anazungumza sana kwa maana ya ubora. Wanasema Wydad ndio mlipata ushindi, lakini Wydad wamekuwa dhaifu kidogo, wamecheza na Medeama ambayo ilikuwa very tough.
Wydad Casablanca ametoka kwenye taifa la Morocco.
Medeama ametoka
Medeama ametoka kwenye taifa la Ghana.
Ghana.
Medeama kwenye msimamo wa ligi 12 kwenye ligi ya Ghana. Wydad kwenye ligi ya Morocco ni ya 5. Ipi unga?
Usinipe kesi Kisugu.
No, ipi unga? Unajua tunapotaka kuwafahamisha Watanzania lazima tueleze nini? Tueleze ukweli. Twende kwenye data sahihi ambazo Watanzania wakiona wawe wanajifunza. Sio? Na nyinyi Mavala TV, sio? Na nyinyi Nyundo TV mpo kwa ajili ya kuwafahamisha umma kinachoendelea. Mpo kwa ajili ya kuwafahamisha umma kinachotokea. Tunapokwenda kuzungumzia takwimu za mpira inatakiwa mtunge mkono. Swali nimekuuliza, Medeama anashiriki kwenye ligi ya Ghana, sio? Nafasi yake ya 12 kwenye ligi yao, kweli sio kweli?
Kweli.
Wydad Casablanca anashiriki kwenye ligi ya Morocco, sio?
Ndio.
Watano, kweli sio kweli?
Kweli.
Ipi unga? Na kabla hujaangalia unga, jaribu kwanza kuangalia ubora wa ligi kwenye nchi yao. Nenda kaangalia ubora wa ligi ya Morocco, ni ligi namba 1 kwa ubora kwenye bara la Afrika.
Yeah, exactly.
Nenda kaiangalie timu ya taifa ya Ghana, ina ubora wa namba ngapi kwenye taifa? Tumewazidi hata sisi wa Tanzania kwenye ligi. Si ligi yetu bora zaidi kuliko ni ligi ya Ghana.
Lakini kibaya zaidi ni kubeza ndani. Jana ile steka aliyokosa penalti na kupewa kadi nyekundu.
Yule Soa.
Soa anaulizwa tu bwana, timu gani unacheza? Soa bwana, nimezungumza na viongozi wa Yanga muda wote, mambo yakikaa sawa nitakuja. Nini unajifunza? This is football.
Umezipata hapa bwana KISUGU.
Huo ndio mpira. Amesema na ushahidi mimi ninao. Mimi najua sizungumzi hivi, mimi nina data bwana. Mimi mtu wa kufanya research mambo na ndio maana nazungumza. Lakini mimi najua watoto wa mjini hawataki kumsajili. Ile ilikuwa kingi tu kuingiza watu wafanye jambo lao. Na watoto wa mjini wamefanikiwa jambo lao, maisha sasa hivi kila akipiga simu zineti ile chabo simu unaopiga kwa sasa haipatikani. Labda jaribu na baadaye.
Amegairi. Bana sawa na KISUGU, tumalize bana. Mna mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Ni level ambayo umefika nyinyi kwa saizi ni kama bado hamjaridhika, lakini wenzenu ni sherehe. Na kama kuna wamefurahi sana, wanasema target yao ilikuwa ni kufika hatua ya makundi, na ushindi waliopata jana ndio wa historia. Nadhani hawajawahi kushinda kwenye hizi michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Ili inakupa taswira gani hii?
Moja katika jambo ambalo nimewapongeza Yanga jana sana, wametengeneza historia nzuri kwenye football, hususan katika upande wao. Timu inapokaa zaidi ya miaka 25, alafu timu hii katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika hususan katika group stage inapata ushindi kwa mara ya kwanza zaidi ya miaka 25 iliyopita. Hiyo ni historia, wanastahili kujivunia hilo
ambayo nyinyi mmezoea.
Sio, nikwambie vizuri. Mimi na ndugu yangu mmoja anaitwa mchungaji katika maeneo yetu pale tunafanya fanya biashara pale, anauza chips na anatulisha pale. Ametupa chips za bure kwa furaha.
Baada ya kupata ushindi wa goli matatu yale.
Yeye toka anazaliwa anapata akili, ndio kwa mara ya kwanza anashuhudia Yanga inapata ushindi hususan katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya ligi ya makundi. Yule bwana amekuja pale mchungaji ofa. Brother, mimi amempiga vidali viwili akanipiga na chipsi. Lakini pia kuna jambo lingine wamelifanya la kupongezwa. Kwa mara ya kwanza toka Mungu anamuumba Adamu na Hawa. Yanga kwa mara ya kwanza jana, ushindi wa jana katika group stage ndio anaongoza, anachukua nafasi ya pili katika msimamo.
Katika msimamo wana pointi zao zile Tano zile.
tano. Kwa mara ya kwanza toka Adamu na Hawa Mungu awashushe katika hii dunia. Dar es Salaam Young Africans, klabu bingwa barani Afrika, hatua ya group stage ndio kwa mara ya kwanza anapata point 5, wanakuwa wa pili katika kundi lao. Sasa kwa nini wasifanye sherehe? Wana haki.
Wana haki.
Kwa hiyo hii mimi niwaambie tu watu wa Simba, tuachie wana Yanga wajidai wafanye mambo yao na furaha yao.
Nyinyi mmezoea hizo.
Lakini sisi tuendelee kuumia. Leo Afrika ilitegemea kuiona Simba tayari imeshaingia robo au kwenda nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika.
Kwa hiyo nyinyi kushinda ilikuwa sasa
moja ya timu za kafu katika bara la Afrika ni Simba Sports. Sio mwana vizuri. Kwa hiyo sisi kumfunga Wydad, angalia nchi haikuwa story, kwa sababu Wydad ni timu ya pili kwa ubora katika bara la Afrika. Yanga kumfunga Medeama, story so story.
Sasa ushindi
Kibaya zaidi, shughuli yao wameitana mpaka na vijola.
Hizo za ndani.
Tena kibaya zaidi, mdogo wangu Ally Kamwe, kwanza nimpongeze, ana ushawishi mkubwa. Jana amewapangia watu nguo za kuvaa kuingia nazo mpirani na amefanikiwa.
Jezi unazama bure.
Kaka, kuna ndugu yangu mmoja pamba ajiwe anajifanyia mtoto wa mjini kila siku mtu akupiga suti. Lakini jana akalazimishwa na Ally Kamwe amepiga kijola na amekwenda kuangalia mpira.
Na uwanja kujaa.
Huwezi kujaza uwanja. Lakini Waandishi mtusaidie.
Labda ilikuwa siku ya kazi. Ilikuwa siku ya kazi KISUGU bana.
Na kuanzia jana nimeamua kufanya research ile kauli ya kusema Yanga wako wengi kuliko Simba.
Kupitia zile jezi sasa.
Nafanya research kwa sababu Dar es Salaam kwa mujibu wa sensa ina watu kama milioni 8 na something. Milioni 8 na something. Uwanja wa Taifa unajaa kati ya watu 55,000 mpaka 60,000. Maana yake watu wa Dar es Salaam wakiamua tu katika uwanja wa Benjamin Mkapa wanakuja kufanyaje? Wanaujaza. Ali mdogo wangu ametangaza kuingia free katika mzunguko. Mzunguko inaingiza watu 45,000.
Maana yake ukija katika sensa ni watu wa Temeke peke yake 45,000 wamepita, watu wa Temeke peke yake wako zaidi ya watu wa milioni 1 na something. Maana yake Yanga wanaoishi Temeke hata 60,000 hawakufika. Laiti kama wangefika na bure ile wangejaza. Lakini hoja mwandishi unaotetea anasema ili siku ya Jumanne. Nenda kaangalie wingi wa Simba waliokuja na wingi wa Yanga waliokuja, kafanyia assessment alafu jiulize, Yanga walikuwa wanaingizwa bure, Simba anaingizwa kwa hela. Wengi wapi waliokwenda katika uwanja Benjamin William Mkapa? Mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Mtupe heshima yetu sisi Simba Sports. Na ndio maana wenye mpira wao wametupa tunzo kusema hawa ni mashabiki bora katika bara la Afrika.
Hajakosea.
Mamelodi wana mashabiki, Kaizer Chiefs wana mashabiki, Wydad wana mashabiki, Yanga wana mashabiki, Azam wana mashabiki, Al Ahly wana mashabiki, El Merreikh wana mashabiki, Belouizdad wana mashabiki. Mashabiki bora Afrika wamepatikana wapi?
Simba Tanzania.
Kwa nini? Na tunzo tumepewa. Tupeni heshima yetu kwamba sisi tuko wengi na sisi watu wa mpira. Sisi sio watu kama ngoma ya Kizaramo, ukiwa na jezi tu, ukiwa na sare unaingia kwenda kucheza. Si ngoma zetu kama vile labda Wachaga wa haya, ndugu zangu, watani wangu, watu wasongea kule. Huwezi kuingia katika shughuli, lazima uwe na kadi. Huwezi kwenda kumwangalia Onana free. Huwezi kwenda kumwangalia Chamalo ni bure. Na iko siku ambayo Simba wakiamua ndio dhambi kubwa atakuwa wametutendea wana Simba. Ubora wa Ayubu Lakred uende uwanjani tu kwa sababu ya jezi kumwangalia. Kama bendi fulani siku hizi sitaki vizuri kuizungumza, ukitaka kwenda kuiona nunua soda, tunagonga unakwenda kuiona kweli.